Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati mkuu wa mkoa wa Iringa anaitwa Ally Hapi akiagiza polisi kumkamata popote alipo, katibu wa baraza la vijana CHADEMA Bavicha wilaya Temeke anaitwa Hilda Newton, uongozi wa baraza hilo umesikitishwa na hatua ya mkuu huyo wa mkoa. Katika taarifa yao kwa vyombo vya habari walioitoa, katibu mwenezi wa Bavicha anaitwa Edward Sembeye amesema amesikitishwa na kitendo cha Hapi kumuita Hilda mtu mfupi kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. Kuna taarifa ambayo wameisambaza kwa vyombo vya habari ambayo inaeleza kwa undani kabisa kusikitishwa na tukio hili la mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kumuita katibu huyo wa Bavicha Temeke. Na kusomea taarifa hii, baraza la vijana wa CHADEMA Bavicha, taarifa kwa vyombo vya habari. Baraza la vijana wa CHADEMA Taifa Bavicha limesikitishwa na kitendo cha mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Salim Hapi kutumia mtandao wa kijamii kumuita Hilda Newton katibu wa Bavicha mkoa wa kichama wa Temeke kwa kutoa taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter juu ya kile alichokisikia. Taarifa aliyoitoa mkuu huyo wa mkoa ilimtaka katibu huyo kuripoti kwa RPC Bwire tarehe 21 mwezi wa 12 2018 saa 2 asubuhi. Jana tarehe 20 mwezi wa 12, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi alifika mbali zaidi kwa kuanza kumdhihaki katibu wetu kutokana na maumbile yake kwa kumuita binti mfupi wa Bavicha. Tunapenda kutaarifu umma kwamba taarifa aliyoitoa mkuu huyo wa mkoa wa Iringa kwa njia ya mtandao ni batili na hana mamlaka hiyo kwa mujibu wa sheria. Hivyo Bavicha tunamtaka kufuata utaratibu uliowekwa kisheria, vinginevyo arejee kwenye miongozo ya mamlaka yake kama mkuu wa mkoa ni kipi anapaswa kukifanya. Sisi kama Bavicha tunafuatilia kwa karibu sana jambo hili ni ili kuhakikisha haki zote za msingi za katibu wetu dhidi ya mkuu wa mkoa wa Iringa zinapatikana ili haki itendeke na hatutakuwa tayari kuona aina yoyote ya uonevu dhidi ya katibu wetu inafanyika. Taarifa hii imetolewa na Edward Sembeye, katibu mwenezi wa Bavicha Taifa. Sasa ikumbukwe kwamba haya yote yanajiri ndugu zangu baada ya katibu huyu anayetajwa wa Bavicha kusambaza taarifa iliyoeleza kwamba mkuu wa mkoa wa Iringa pale Ally Hapi amekutwa nje akiwa naked kabisa, kwa maana ya amevalia tu boxer makaburini kwa sababu za kishirikina, na akakimbilia Dar es Salaam, hivyo akaomba ahamishwe kituo cha kazi. Na vile vile mwisho wa siku ni kwamba watu wa Iringa wametisha kishirikina, ndo wamemloga niseme kifupi. Kwa hiyo ndiyo taarifa ambayo iliyoanza kusambaa kwenye mitandao, na mwisho wa siku mkuu huyu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi akaamuru sasa huyu binti ajisalimishe mwenyewe, na mwisho wa siku ilikuwa deadline ni tarehe 21 kwa maana ya jana, lakini hakujisalimisha, na matukio na kauli ndo kama hizi ambazo zimekuwa zikitolewa. Lakini Hilda huyu mwenyewe sasa, huyu katibu wa Bavicha Hilda Newton, katibu wa Bavicha Temeke pale alipotakiwa kuzungumzia swala hili, anasema kwamba kama anahisi kakosewa akafungue kesi alafu polisi ndo wanitafute. Yani kwamba hatajisalimisha kamwe, yeye akafungue zake kesi polisi ndipo yeye ajisalimishe. Hii swala limekuwa ni kubwa kidogo kwa sababu imefika sehemu ambayo kuna watu wengine wanasiasa wakubwa wameweza kuingilia hili swala, akiwamo Zitto Zuberi Kabwe ambaye anasema kwa nini unakosa busara, unamuita mtu mfupi alafu wewe ni kiongozi, huna mamlaka ya kumuita mtu yoyote kuripoti polisi. Anazungumza na Ally Hapi sasa Zitto huyu, hata kuja na hutafanya kitu, jifunze hekima za uongozi Ali, usiwe na kiburi, kwani kiburi si maungwana. Sasa Hilda hatati amri yako batili, tuone utafanya nini, ameandika Zitto ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini. Mbali na Zitto, pia mbunge wa Tarime vijijini CHADEMA anaitwa John Heche naye amesema Mtume Bwire amtafute, hatajisalimisha unless useme sheria gani inakupa mamlaka wewe kumsummon. Tumia madaraka vizuri, bado wewe ni kijana, lakini kwa sababu yamekulevya hautaelewa. Alafu naye mchungaji Msigwa, huyu ni mbunge pale Iringa anakotoka Ally Hapi, anakoongoza Ally Hapi, na anasema hayo ni matumizi mabaya madaraka, uongozi wa kutisha tisha watu umepitwa na wakati. Kama umekosewa fuata taratibu za kisheria, huna madaraka ya kumkamata kamata mtu hovyo. Hasa kwa kurudi nyuma tu kidogo, alichokiandika Ally Hapi ni kwamba alisema kwamba Mlio karibu na huyu binti mfupi wa Bavicha mkumbusheni kesho tarehe 21 saa 2 asubuhi ndio mwisho wa kujisalimisha kwa hiari kwa RPC Bwire Central Police Iringa. Ujumbe huo kwenye Twitter ndivyo ulivyosomeka, na mwisho wa siku ndo kinacholeta matamko haya zaidi na zaidi. Lakini aliyesonga mbele pia na kuagiza polisi wamkamate. Sasa ameshatoa agizo lingine kwamba ameliagiza jeshi la polisi mkoani Iringa kufanya uchunguzi juu ya tuhuma zinazosambaa kwenye mitandao zikimhusisha na imani za kishirikina. Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi aliagiza jeshi la polisi mkoani humo kufanya uchunguzi juu ya tuhuma zilizosambaa kwenye mitandao zikimhusisha na imani za kishirikina. Hapi amesema hayo. Jeshi la polisi limegundua aliyetunga uzushi huo ni katibu wa baraza la vijana la CHADEMA Bavicha wilaya Temeke Hilda Newton. Nimeagiza polisi popote alipo karibu na Bavicha katibu wa Bavicha akamatwe atoe maelezo alichokizusha mtandaoni na athibitisha alichokiandika. Hapi anasema amepitia akaunti ya Hilda Newton na kugundua ni tabia yake kuzusha vitu vya uongo mtandaoni. Amesema kumtaja kwa kimo chake hajaona kama ni udhalilishaji, bali alitofautisha watu waliokuwa katika picha hiyo. Nimemtaja kuwa ni mfupi na kweli ni mfupi ukilinganisha na mtu aliyekuwa amesimama naye katika picha niliyoiposti kumtaka ajisalimishe. Awali baada ya kutakiwa kujisalimisha, Hilda alinukuliwa akisema kwamba hatakwenda polisi kujisalimisha kama alivyotakiwa na Ally Hapi. Bwana, taarifa hii ndivyo ilivyo. Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, nini maoni yako? Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.